Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Mfaume Mfaume Mapafu ya Mbwa, kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, anasema, moyo unavuja damu kwa uchungu wa tukio lililowaumiza vipenzi vyangu, familia yangu. Kuikosa mechi hii walikuwa wakisubiri mno. Mola ndiye mwenye makadirio na ndiyo mjuzi wa mambo yote kila siku. Haikupangwa hii iwe, ila mwenye subira ni mwenye kufaulu. Akawa amewatag pale Mafia Boxing Promotion, lakini pia mwanetu sticker akawa amemweka pale. Hii Mfaume Mfaume amejaribu kuandika baada ya pambano lake kuto kufanyika baada ya kuonekana mpinzani wake ana majeraha ambayo yasingemwezesha kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Alikuwa ameumia wakati akijiandaa, kwa hiyo ikawa tumesubiri mwisho wa siku main card ya Mfaume Mfaume dhidi ya bondia yule ambaye alitoka katika ardhi ya nchini Namibia, Paulus Amavila, pambano ambalo lilipangwa kupigwa Superdome Masaki, Dar es Salaam kwenye raundi 8 halikufanyika. Akawa amepandishwa Mfaume Mfaume pale ulingoni, lakini pia wakawa wametangaza utaratibu ni jinsi gani sasa pambano hili la Mfaume Mfaume halifanyiki, sababu ikawa imetajwa, na mwisho wa siku akasema itapangwa siku maalum ambayo tutaarifiwa tena kuwepo kwa hili pambano. Kwa hiyo Mfaume Mfaume ameonyesha ni jinsi gani ameumizwa sana na kuto kufanyika kwa lile pambano. Ameandika ujumbe mzito ambao umekwenda kwa mashabiki zake ambao kila siku yeye anaita ni ndugu zake, na kuonyeshwa ni jinsi gani ameumizwa na kitendo kile, lakini pia amewapa moyo mashabiki zake kwamba Mungu ndio mpangaji wa kila kitu, kwa tusubiri siku nyingine jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki zake wakawa wamejitokeza wakasema, sawa champion, tumepokea hili jambo, tuendelee kusubiri kuona jinsi gani mambo yatakuwa, lakini Mungu kama ambavyo anamtegemea, naamini utarudi ulingoni kwa mara nyingine tena kwa kishindo. Lakini Uncle Fire akasema, pole sana champion, najua ulikuwa una hamu sana ya kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni, sio tu kukata kiu ya mashabiki zako, bali pia hata rekodi yako kwa sasa imeshuka sana kaka. Naamini ya kwamba Mungu atatenda, huyu jamaa utapigana naye tena, kama itashindikana tutamshuhudia bondia mwingine akikupa nafasi ya kupanda ulingoni. Eddie Visa anasema tuko na wewe hadi mwisho, ni mipango ya Mungu. Mapafu ya umbwa, bondia uliyejaza watu siku ya kupima halafu hujacheza, inasikitisha sana kwa kweli. Godi anasema tumfuate huko huko kwao ili tukamalizane naye. Bonta anasema wakati bora huja kwa nguvu zaidi, keep it and never give up, you came back strong home boy. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Lakini pia akajitokeza Geoffrey anasema brother Mfaume Mfaume, punguza tambo champion, unatamba sana, tatizo hadi mpinzani wako anaogopa, anaona bora akimbie ulingoni. Siku nyingine kwenye face off kuwa mpole tu, la sivyo itakuwa hivyo hivyo kila siku watu wanakukimbia. Take care and you are the champion Red Boy. Sawa. Mfaume Mfaume kama ambavyo tunafahamu ni muda mrefu hajapata nafasi ya kupanda ulingoni. Hili lilikuwa pambano lake ambalo tungemshuhudia yuko wapi, amejificha na anaendeleaje na kipaji chake cha mchezo wa masumbwi endapo angepata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwa hiyo mengi tungeyajua kupitia pale, lakini mwisho wa siku ikawa si bahati tena kwa Mfaume Mfaume kupata nafasi ya kupanda ulingoni ile siku ya Boxing Day. Lakini mapambano mengine tuliweza kuyashuhudia akienda kama kawaida. Mpinzani wake naye aliweza kupima uzito na face off ikawa imefanyika, lakini siku ya pambano ndio ikawa imeshindikana kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwa hiyo Mfaume Mfaume ameandika huu ujumbe kwa vipenzi vyake, hasa mashabiki zake, huku akiweka wazi kwamba moyo wake unavuja damu kwa uchungu baada ya tukio lile kutokea. Wapinzani wake hawajaona mechi kubwa ambayo walikuwa wameisubiri kwa hamu kubwa sana, na hatukuambiwa mapema kama hatapanda ulingoni, lakini ilivyofika ule wakati wa yeye kupata nafasi ya kupanda ulingoni ndiko ambako taarifa ikawa imetangazwa na wasimamizi wa haya mapambano. Nazungumzia Mafia Boxing Promotion. Wao ndio wakasema kwamba wataitangaza kwa mara nyingine tena lini itafanyika, lakini mpinzani ambaye alipata nafasi ya kucheza na Mfaume Mfaume ile siku alipata changamoto ya majeraha. Kwa hiyo majeraha yake hasasa ya mkono yalimfanya ashinde kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Naam, Mfaume Mfaume alifanya maandalizi ya haja kweli kweli. Tunakumbuka alipelekwa Afrika Kusini na hawa Mafia Boxing Promotion ikiwa kama sehemu ya wao kutoa ofa kwa mabondia ambao wamewapa nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wao siku ya Knockout ya Mama Season 2 ambayo ilifanyika tarehe 26 ya mwezi huu wa 12 juzi tu hapa kwa ajili ya kufunga mwaka 2024. Lakini pia Baada ya hapo ye mwenyewe Mfaume anasema baada ya kurudi South Africa aliingia chimbo la kwake binafsi ambalo pia anasema kuna gharama ambazo zilikuwa zimepotea, kwa hiyo alitamani apate nafasi ya kucheza ili aweze kupata pesa zile za mama. Tazungumzia knockout ya mama, kuna donge neno linatolewa endapo napata knockout, lakini pia ukishinda naye unaoga pesa kutoka kwa mama. Kwa hiyo anasema angezipata zile pesa huenda angejaribu kulipa madeni na kufidia yale maeneo ambayo aliweza kuchukua pesa kwa ajili ya kuwekeza kwenye mazoezi kuelekea kwenye mchezo husika. Ndio maana sasa anasema kwamba moyo wake unavuja damu sana. Sawa, championi ndio huyo Mfaume. Mfaume hajapata nafasi ya kupanda ulingoni kwa mara nyingine tena. Kwa upande wako ulikuwa una maoni gani na pambano lipi ambalo unataka kumpa Mfaume Mfaume ambalo huenda litamrudisha katika mchezo, na kile ambacho kilitokea kwa upande wako ulikuwa unamshauri nini Mfaume Mfaume ambao kwa sasa anatuambia moyo wake unavuja damu kwa uchungu? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Islamic dini nasema alhamdulillah, na pia nawapa pole ndugu zangu. Nilisema toka jana kwenye Face Off siwezi kuita mashabiki zangu ndugu zangu, kwa sababu tumefika hapa toka jioni na mpaka sasa hivi ni asubuhi. Inasemekana kwamba mpinzani wangu aliumia wakati anafanya mazoezi. Mimi nasema alhamdulillah, mashabiki zangu pole, nitaendelea kufanya mazoezi, nitajiandaa kwa mechi ijayo au mechi zijazo na nitafanya vizuri zaidi.
Taarifa ya kuumia kwa mpinzani wako ulipata hapa hapo ukumbini au ulipata tokea jana?
Taarifa mimi nimeipata kwenye ring tena baada ya kumuuliza meneja wa Mafia Boxing Promotion, alisema tulifanya vile ili mradi mashabiki waone kwamba ni kweli, na ndio maana akawathibitishia pamoja na nini na CD ili kuweza kuwaaminisha wadau. Lakini mashabiki wamekasirika kwa sababu wamekaa mpaka sasa hivi saa 2 si saa ngapi, kushakucha kumwangalia Mfaume muda mrefu hatujamuona. Kwa hiyo niwape pole, na pia niipe pole timu yangu Anakos na familia yangu pamoja na mimi mwenyewe, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maandalizi uliyofanya nje, ukatamani leo uje kuonesha kitu kipya ambacho Watanzania wamekimiss, kimeku happen kiasi gani?
Kwanza naweza nikasema kwamba katika maandalizi haya amenigharimu hasara kubwa sana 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 sana, kwa sababu sina meneja kwa kusema ananilipia labda kambi labda wapi. Support niliyoipata kutoka kwa Mafia Boxing Promotion ni kunipeleka South Africa, lakini baada ya pale tukaweka kambi sehemu nyingine hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini nje kidogo ya mji. Nilikuwa na mabondia zaidi ya 8. Ina maana hao wote walikuwa wananiangalia mimi. Kwa hiyo ina maana nimetoa pocket money, nimeweza kukidhi mahitaji ya kambi. Kwa hiyo nilitegemea kwamba hii knockout ya mama nitaweza kufanya vizuri, nitaziba gharama zangu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mpangaji. Nasema kusema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi jua, labda Namibia angekufa, Watanzania wangegopa kucheza mimi au ningekosa fight. Kwa hiyo naweza kusema mipango yote anapanga Mwenyezi Mungu. Poleni sana waandishi wa habari, tunaona nguvu kubwa ambayo mmetupa jana na sio jana, toka tunaanza boxing. Kwa hiyo hii changamoto iliyotokea, msikate tamaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bondia atarecover kama nitapewa yeye au nitapewa mwingine, lakini au naweza kusema kwamba niliikamia KO ya mama kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa nikiona wenzangu wakipata wakifanya vizuri, kwa hiyo niliamini kwamba ni leo, huenda kama Mwenyezi Mungu akupanga iwe leo.
Bwana, hebu zungumza na rais sasa wa nchi. Inawezekana na yeye amekesha na sisi hivi akisubiri Mfaume kijana wake amuone kwenye ring. Unaweza kumwambia nini?
Kwanza ningependa kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama yetu, mpenda michezo, aendelee kusupport vijana wake. Na naamini alikuwa anasubiri kuniangalia mwanae, ni muda mrefu sijapanda kwenye ring. Lakini imetokea kuweza kutokea na ameona, na sisi kama watu wa michezo kuumia muda wote saa yoyote. Umeona bwana, naamini Mafia Boxing Promotion imeweza kufuatilia na imeweza kujua tatizo au chanzo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kikubwa zaidi kwamba kweli mama, hata kama nisingepata milioni 10 ya mama, lakini ile kukutana na Msigwa wa kiongozi au vile Kassim Majaliwa kama asingewahi kuondoka, ni faraja kubwa sana. Pesa zipo tutapata, kuna makampuni mengi. Nadhani watu jana wameona kwenye Face Off nimeondoka na watu takriban watu karibia hata 60,000, uwanja wa Taifa unajaa, yote kwa sababu ya Mfaume, lakini sio mashabiki, ndugu zangu, lakini pia kwa sababu ya boxing. Kwa hiyo naamini nilichokipoteza katika kambi nitakipata. Makampuni yako mengi, tunaamini kabisa ni wakati wangu, atanihitaji muda wote saa yote.
Sawa, shukrani Mfaume.
Asante sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.